Sijui nifanye nini uelewe, sijui nikupe nini unipende, labda kwa vitendo, mwenendo au ni matendo, my love. Mapenzi ya ukweli nitakupa forever, nachotaka ni tufike mbele together, mwendo kanda mbili sichoki kukupenda, yani si wawili mwingine sitopenda, yani wewe tamani sana niwe nawe kila saa kule kwenye bata, kila siku na kazana nizipate nikutunze ungae baby, baby mimi ni wako, sitomiza moyo wako, usicheke na vicheche, watavunja pendo lako. Nimekufa nimeoza tepe tepe, kisa pesa usiniache basi ni bebe.
Na mwanetu Chaka Boy, artist fulani pia kwenye mziki wa kuimba, chali fulani ambaye ni mdogo lakini anafanya fresh kinoma noma. E bana, nikuambie tu kuwa Town tunasifika kwa hip hop, lakini kitu kingine pia kuna wasanii machali wadogo kama ambao pia wanaimba wanafanya fresh, lakini pia alisema kuwa unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii ukaweza kucheki kumfuatilia pia ukasikiliza nyimbo zake mpya, lakini ana ngoma yake pia inakwenda kwa jina la Sweet Love, hakikisha pia unacheki nayo. Chaka Boy, mimi naitwa Deco B na mic niliyoshika imeandikwa Kiswahili TV. E bana, mambo vipi?
Poa poa.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Chaka Boy, napenda kuniita mtoto wa Chuga.
Chaka Boy.
Yeah man.
Tofauti na mziki wa kuimba, hip hop pia unafanya?
Mimi sifanyi hip hop ila ikitokea naandikiaga machali sana.
Okay, kuna machali ulishaandikia?
Kuna machali nishaandikia ambao.
Hiyo mistari na soundije tunaweza tukaisikia pia kidogo?
Yeah.
Hebu tuende.
Kabla kuitwa Chaka nilikuwa maskan, home pale kaza kani nilimchocha shetani. Hivyo ni mingi mingi, lakini sipendi kuingia huko sana.
Hatari sana mwanangu, kamera ya Kiswahili hii hapa. Chaka Boy, uko na project gani kwa sasa? Japokuwa project zako zimekuwa zinaenda kimtindo, lakini last time uliniambia kuna project moja unakuja nayo nzito sana. Imekaaje pia na ngoma ile inaachio lini?
Ya, na project nyingi sana, mojawapo inaitwa Mbogi ya Wabaya ambayo iko mtaa sasa hivi watu wanaishi nayo. Ila kikubwa zaidi project inakuja ni Sweet Love, inaitwa Sweet Love ambayo tayari iko na video official. Ya, nimefanya na producer Dark.
Ni kwa nini tunaita Sweet Love?
Ni kwa sababu imeongelea mtoto mzuri ambaye nampenda.
Ndio hii uligusa kidogo hapa.
Yeah man.
Kwa nini wasanii pia mnapendelea kuita nyimbo zenu majina ya Kiingereza sio ya Kiswahili? Asilimia kubwa wasanii wanafanya hivyo.
Ni ubunifu tu wa mtu, ni ubunifu tu. Unakuta wengine wanamuita Musa huko. Kuna ngoma juzi imetoka mwanangu inaitwa Musa. Ni kwamba ni mrembo. Kwa nini alishindwa kufanya mrembo? Ni kwa sababu ya ubunifu wake. Labda ngoma za mrembo zipo nyingi sana, kwa anaamua kuchange kidogo ili iwe na ni jina tofauti, lakini lugha tuseme ni lugha tofauti. Yeah man, ni ubunifu tu.
Okay, wasanii wengi wa Arusha wana rap, wanafanya hip hop. Ni wasanii wachache japokuwa wapo kama wao ambao wanaimba. Kwa nini wewe kuingia kwenye rap ukaamua kufanya mziki wa kuimba?
Kama nilivyokuambia mwanzo, ni ubunifu wa mtu na talent ya mtu inavyomwagiza. Sasa mimi talent yangu hainitumi kufanya hip hop, inanituma kufanya music ya Bongo Flava, ndio maana niko humo. Alafu muziki sasa hivi unaouza watu na street ya Chuga inahitaji hip hop, lakini muziki unaouza mkubwa ni Bongo Flava. Muziki unauza kwanza unalipa. Yeah man.
Ni kwa nini pia street ya hip hop ya street ya Chuga Bongo Flava inafanya zaidi kuliko hip hop wakati ile ni jiji la hip hop asili?
Nadhani mimi niko kibongo bongo zaidi. Ukisikiza kazi zangu huwezi kucomplain na mtu yote Arusha. Na ndio maana nasomea street ya Chuga inahitaji hip hop. Na mimi nipo kibongo bongo zaidi, japokuwa Chuga sina mafans kibao sana, ila bongo wapo. Ya, muziki wa Chuga unahitaji hip hop sana. Na ndio maana mimi sipo huko.
Wasanii gani kwenye Bongo Flava wanakuvutia zaidi, uwaga wanakushawishi, unawatazama au wanakuinspire?
Mimi napenda kumcheki sana mwamba anamuita Dayoo. Napenda ngoma zake sana, napenda kufuatilia sana. Napenda kumfuatilia Otile Brown, napenda kumfuatilia mwamba anamuita PhD. Hata ukisikiliza kwenye miondoko yangu mingi sana nipo huko. Yeah.
Kati ya hao watatu ulionitajia, yupi ambaye unaweza ukatugusia wimbo wake ambao umeumaster vizuri?
Yupo anaitwa Dayoo.
Hebu tugusie kidogo ngoma yake ipi unaielewa zaidi?
Naielewa ngoma inaitwaje ile ngoma yake? Kuna ngoma ambayo hajaachia sasa hivi nakwambia kuna muda na kufumania mpaka unaingiliwa unakataa. Sio sala mpaka umefanya mengi na ninayajua mengine bala. Nikiamua kukuchiti sishindwi, nikiamua kukuacha sishindwi. Oya, hivyo yani.
Dayoo unamuelewa zaidi.
Ya Dayoo napenda kumsikiliza sana, hata wanangu wanajua.
Okay.
Yep.
Otile Brown pia ngoma yake ipi unaikubali zaidi?
Otile Brown naikubali, inaitwa Mapenzi Hisia.
Kwa Dayoo ni kitu gani hasa huwaga kinakuvutiaga zaidi kutoka kwake?
Yule mwamba kwanza ni mtulivu, cha kwanza yule mwamba ni mtulivu, alafu anajua, alafu sasa ajigambi, unajua amepoa, ni mwamba ambaye amepoa. Ya hivyo ndo kinanivutia kwake.
Okay, turudi kwenye ngoma yako hiyo mpya. Ujio wako mpya wa ngoma yako inajulikana kwa jina la Sweet Love.
Yep.
Ni ujio mpya kabisa pia na umekuja kwa version ya tofauti kabisa. Mashabiki zako walioko Arusha, Dar es Salaam unawaahidi nini?
Mimi naahidi tu baada ya Sweet Love kuna kitu kizuri, ila naamini hii ngoma Sweet Love ni zaidi ya ngoma zangu zote nilizozifanya kuanzia moja mpaka sasa hivi nilivyo. Na ndio maana
Kwa nini mpaka sasa hivi ushatoa nyimbo ngapi?
sasa hivi nazo nyimbo 5, 6.
Okay.
Ya, kuna moja inaitwa The One. Ya kwanza inaitwa Imani, ya pili inaitwa The One, ya tatu inaitwa Mbogi Sikosei, ya nne inaitwa I Need You, ya tano imenitoka kidogo, ambayo ya sita ndio Sweet Love.
Okay.
Yep.
Katika wasanii mnaoimba Arusha, ni kitu gani unaona inabidi mkizingatie sana ili muweze kufanya fresh pia sana wasanii ambao wako Dar es Salaam kule?
Mimi naamini tuzidishe ushirikiano wetu tulionao. Tukipeana ushirikiano, nadhani wasanii wa mbele wanapeana kama wa Bongo tunavyosema, wanapeana ushirikiano zaidi na support wanapeana.
Ndio.
Nadhani sisi ni kama ndugu sasa hivi. Tukipeana support, tukishikana mikono, hakuna mahali tunashindwa.
Okay.
Yeah, man.
Wasanii gani wa hapa nyumbani pia wanakuvutia kwenye kuimba?
Wasanii hapa nyumbani wanaimba. Wanaimba hapana. Hamna. Hamna.
Hauna msanii anakuvutia Arusha?
Hamna, hamna, Arusha hamna.
Wako wengi lakini wapo kina.
Wapo wengi sana, unajua kila mtu na tuseme ni chama kama kila mtu na talent yake. Na mimi huwa naongea ukweli kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Nawafuatilia wasanii wa Chuga, ni marafiki zangu wengi na wanajua sana, sio kwamba wanajua sana, lakini ambao wananivutia no. Na ndio maana nikawataja wale watatu.
Okay.
Yeah.
Ebana, kama unavyoona hii ni Kiswahili TV, tunatokea makao makuu ya Hip Hop Asili. Mimi naitwa Dekobi na mic iliyoshika imeandikwa Kiswahili TV. Ebana, niko na msanii fulani ambaye pia upande wa muziki wa kuimba tunaongelea R&B Bongo Flava. Anapatikana A Town lakini anafanya vizuri pia, anajulikana kama Chaka Boy. Chaka Boy. Chaka Boy, mtu akitaka kufollow pia kwenye mitandao ya kijamii anakupata pataje?
Mimi wananipata kwa official Chaka Boy, official Chaka Boy.
Okay, naenda kwa jina la Sweet Love, hakikisha pia unacheki nayo. Chaka Boy, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki.
Yep. Natamani sana niwe nawe kila saa kule kwenye bata, kila siku na kazana nizipate nikutunze ungae baby, baby mimi wako, usijumiza moyo wako, usicheke na vicheche. Sure, asante sana.